Mtetezi wangu anaishi, Bwana anaishi. Mtetezi wangu anaishi, anaishi. Najua mtetezi wangu anaishi, anaishi. Mtetezi wangu anaishi, anaishi, anaishi. Najua mtetezi wangu Bwana. Pastor Sarah, pray with that woman. Make a salvation prayer for her. Najua mtetezi wangu anaishi, Bwana anaishi, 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 anaishi. Sema najua, mtetezi wangu ni mwaminifu Bwana, anaishi siku zote Bwana. Sema najua, mtetezi wangu ni mwaminifu Bwana, anaishi. My God. Anaishi. Najua mtetezi wangu anaishi, anaishi. Yesu Baba anaishi, anaishi. Ni mnyunyizi wa maji wakati wa ukame, huachi ninyauke, una kupenda. Yes. Ya maji Babaladagadosh. Wakati wa ukame, Rabazadoskova, huachi ninyauke, una kupenda. Nakupenda.
Nakupenda Mnyunyizi wangu, oh, nakupenda. Amen. In Jesus' name.
Kila pando zote, kila mbegu aliyopanda imefika masaa ya kung'olewa,
Now, take control, Holy Spirit.
Chukua usukani, Roho
imefika masaa ya
Zibra
Mtakatifu.
kung'olewa. Acha zikang'oke zote, ili kwamba tunapoanza mwezi Yesu ukatembee pamoja nami, ukaenende pamoja nami, kona zote pamoja nami, niwe na kibali chako tu Yesu Mwana Mungu, kwa kuwa unaenda kutenda.
Haskavala. Manto Sipala Kuntania Sate. Take control, Holy Spirit. Now these are prophetic declarations for Reverend and the in
Haya ni
Asante Yesu kwa kuwa
Jesus' name.
maneno ya unabii kwa
unaenda kutenda.
Thank you, Holy Spirit.
Asante kwa asubuhi ya leo Yesu.
askofu na kanisa
Thank you, Holy
Asante Mwana
kwa
Spirit.
Mungu kwa kuwa umetenda.
ujumla. Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Asante kwa utawala wako asubuhi ya leo,
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Jesus.
na ni kwa pendo lako Yesu naomba nikiamini.
Thank you, Jesus.
Asante Yesu.
Asante Yesu Kristo.
Somebody celebrate the Lord. Give Lord an applause.
Mtu akamshangilie Bwana.
I know maybe you expected preachers coming for the next few minutes. These are declarations and they shall come to pass.
Haya ni matangazo na yatakuja kutokea,
It is for this ministry
na ni kwa huduma hii
and the vision bearer of this ministry.
na kwa yule aliye na bendera huduma hii.
You will help me to say an amen
Mtanisaidia kwa kusema amen.
to affirm that what God is going to do is yes and amen. In this month of November,
Mwezi huu wa 11,
to you, our beloved Reverend,
kwa wewe askofu wetu mpendwa,
may the Lord
Bwana, wacha Bwana
show you favor in every side of your life in Jesus' name.
akuonyeshe neema kwa njia zote za maisha yako.
To you, our Reverend, in this month of November, may the Lord reveal
Kwa wewe askofu wetu, kwa mwezi wa 11, wacha Mungu akadhihirishe
His almightiness to you
nguvu zake zote kwako
and empower you against satanic arrows and attacks
na akutie nguvu kinyume na nguvu zote za giza
all through this month of November.
kwa mwezi huu wote wa 11.
Nothing dies in the hands of God.
Hakuna chochote kitakufa katika mikono ya Mungu.
In this month and beyond this month,
Kwa mwezi huu na baada ya mwezi huu,
nothing shall die in your life and all around you in Jesus' precious name.
hakuna chochote kitakufa katika maisha yako na chochote kilicho karibu na wewe kwa jina la Yesu.
Those who plan to kill your projects,
Wanaopanga kuua misingi yako,
those who plan to kill your family,
wanaopanga kuiangamiza familia yako,
those who plan to waste your money in hospitals,
wanaopanga kukuharibia pesa kupitia katika hospitali,
may the Lord paralyze every agenda.
wacha Mungu akaondoe kila njama.
May the Lord Almighty God
Wacha Mwenyezi Mungu aliye na nguvu
cause people you know
akawafanya watu nao wajua
and those that you don't even know
na wale ambao hata wajui
to bless and help you until you are satisfied maximumly
wabariki na wakusaidie mpaka pale utakaporidhika kwa jina la Yesu.
in Jesus' name. All through this month of November, Reverend and the church,
Kwa mwezi huu wote, askofu na kanisa lote jumla,
the covenant of there shall be no loss
agano hili halitakuwa na hasara,
shall work for you and the entire family of this church.
litafanya kazi kwa familia yako na kanisa lote kwa jina tukufu la Yesu Kristo.
In the mighty name of Jesus Christ, November 2025
Mwezi wa 11 mwaka 2025 hautaweza kukukwaza kwa njia yoyote,
shall never hurt you in any way, but it shall be your month of supernatural fulfillment
lakini utakuwa mwezi wako wa utimizo usio wa kawaida na sherehe kwa jina la Yesu.
and celebrations in Jesus' name. Everything you wanted to do,
Kila kitu ulichonuia kufanya
we decree and declare
tunatangaza na kuesema
it shall come to pass without a failure.
itatimia bila kukwama.
May the Lord direct your steps in November.
Wacha Mungu akaongoze hatua zako mwezi wa 11.
You will never walk in confusion,
Hautawahi tembea kwa kuchanganyikiwa,
but in divine clarity.
lakini kwa
Trust in the Lord with all your heart.
amini Mungu na moyo wako wote.
Lean not in your own understanding,
Wacha usiwe ukaegemea mafikira yako,
but in all your ways submit to Him.
lakini kwa njia zako zote mtegemee yeye.
He is ready to straighten your path.
Yupo tayari kunyoosha mapito yako.
I declare this month it shall be fruitful.
Ninatangaza mwezi huu utakuwa wa matunda.
Everything you shall set your hands will prosper.
Kila kitu utakachowekelea mkono kitainuka.
Listen, when Jesus was speaking,
Sikiza, wakati Yesu alipokuwa anazungumza,
as he was speaking to one, he was speaking to everybody.
wakati alipokuwa anaongelea kwa mtu mmoja, alikuwa anaongelea kwa kila mmoja aliyekuwa pale.
So when I'm making these declarations, it is for you too.
Kwa hivyo ninapotangaza haya pia ni kwako wewe.
The father cannot give a son what he doesn't have.
Baba hawezi kumpa mwanawe chochote ambacho hana,
And a good father leaves inheritance.
na baba mzuri anaacha urithi.
So when God manifests this, it comes to you direct.
Kwa hivyo Mungu akidhihirisha haya yanakuja kwako sambamba.
In November, you shall walk in divine purpose.
Kwa mwezi wa 11 utatembea kwa mapito mazuri.
You will fulfill every assignment God has for you.
Utatimiza kila kazi Mungu aliyokuwa nayo kwako.
You will receive fresh, fresh strength
Utapokea nguvu mpya na furaha katika mwezi huu.
and joy for this month. And the joy of the Lord shall be your strength.
Na furaha ya Bwana itakuwa nguvu yako.
Somebody celebrate the Lord.
Wacha mtu akamshukuru Bwana.
Hallelujah. Now,
Sikiza,
this is a warning I'm making.
hili ni onyo ninalotoa.
There are people in this ministry who are working.
Kuna watu walio wako katika huduma hii na wanafanya kazi.
There are people in this ministry, when they know Reverend, they had nothing.
Kuna watu katika huduma hii walimjua askofu kama hana chochote,
And God has taken them to one place.
na Mungu ameweza kuwapeleka hatua moja, na Mungu amebariki maisha yao, na kwa leo wako na mishahara,
And God has blessed their lives. And today they have pay slips. And today they have businesses.
na kwa leo wana mabiashara,
And they have decided the man of God to help him.
na wamemwacha mtumishi wa Mungu na hawawezi msaidia.
And some of them even don't even engage in paying the rent of the church.
Na kwa una wengine hata hawajishughulishi kulipa ada ya kanisa.
Let there be a fresh start.
Wacha kukawe na mwanzo mpya.
Let there be a fresh start.
Wacha kukawe na mwanzo mpya.
We have prayed to cover them.
Tumeomba na tukawafunika,
And we pray may God stir up their hearts.
na tunaomba wacha Mungu akaweze kutingisha mioyo yao.
And if you are here and you're a member of this church,
Na kama uko hapa na wewe ni mmoja wa kanisa hili,
make sure you know the running of the project of the ministry.
jitahidi ukaweze kujua mwelekeo wa project za kanisa hili.
I've not spoken to Rev. Maybe you say I'm campaigning for him.
Sijaongea hata na mtumishi, lakini mnaweza sema nampigia debe.
But if you are under this roof,
Lakini kama upo chini ya nyumba hii,
allow him not to use a single cent to pay it if you are here.
msikubali atumie hata shilingi kulipa ada ya mwisho wa mwezi.
If you are a leader of the youth,
Kama wewe ni kiongozi wa vijana,
go and assemble the youths.
nenda kawakusanye vijana,
Take part to support the ministry.
mjitoe kuisaidia huduma.
If you are the leader of women,
Kama wewe ni kiongozi wa wakina mama, nenda ukawakusanye Jumapili,
go and assemble them on Sunday. Come up with an agreement to support the ministry.
mkajitokeze na makubaliano kusaidia huduma.
If you're standing for men
Na kama ni wanaume, Jumapili
on Sunday, sit them down
wakalishe chini
and tell them we have begun the vision of the ministry.
na waambie mumeanza upya sasa mwenendo wa kanisa hili kwa jina la Yesu.
In Jesus' name. Somebody celebrate the Lord.
Mtu akampigie Bwana makofi.
So let me introduce the people I came with. Come, Sarah.
Wacha nikawatambulishe watu niliokuja nao.
Come. Come. Isaac, come. Sarah, come. We may sit down and never go down in Jesus' name. Hata waimbaji tunaweza tukaketi. Kuja tu.